There's something we learned about here. How many people are here? Katika Jumatano, Wednesday lunch hours. Amen. Kwa hivyo tulijifunza nini? Being loyal. That was a point. But there was a title. That was a first point, but there was a title. Bwana Yesu asifiwe. Lay a good foundation in your Christianity life. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka kujua kama bado tuko, kwa sababu si vizuri kuongea kama yale ambayo umeongea hayamo. Bwana Yesu asifiwe. Ama si hivyo ticha mnafanyanga? Unataka kujua mwanafunzi alishika nini. Na nashukuru Mungu. Kwa hivyo siku ya leo naenda kushare the second point ambayo iko that lay a good foundation in your Christianity life. Na tukasema how to lay a good foundation in Christianity life. Ndio ya kwanza tukasema be royal. Na be royal tukaweza kunena mambo mengi. Na siku ya leo na word. Be a doer of God's word. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtendaji wa neno. Kama unataka kuweza kuweka msingi ulio mzuri katika maisha yako ya Ukristo, kuwa mtendaji wa neno. Mimi ninajua ya kwamba si rahisi kwa watu wengi kuwa watendaji wa neno. Na ndiposa unapata ya kwamba unapoangalia sana, we are the law breakers. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi simama tukaseme ya kwamba tumeweza kukuwa watendaji wa neno. Ni neema tu za Mwenyezi Mungu zinatubeba tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo, kwa sababu tuko katika mwanzo wa mwaka, nataka tukaweza kujifunza to be a doer of the word. Kwa sababu kuna matokeo, kuna mambo ambayo yanaongeza ama kuna ushindi ambao unapatikana katika 1 Samuel 12. Samueli wa kwanza 12. Unaona ya kwamba Samueli wa kwanza 12, hao ni wakati ambapo Samueli ameweza kutumika, ametumikia Mungu kwa uaminifu. Samueli wa kwanza 12 mstari wa kwanza, nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 5. Inasema, Samuel said to all Israel, I have listened to everything you say to me, and I have set a king over you. Now you have a king as your leader. As for me, I am old and gray, and my sons are here with you. I have been your leader from my youth until this day. Here I stand, I testify against me in the presence of the Lord and his anointed. Whose ox have I taken? Bwana Yesu asifiwe. Yaani Samueli anafika mahali anasimama mbele ya wana wa Israeli na anawauliza, mlisema niwapee mfalme, nikawapea. Anauliza ya kwamba nami ninauliza nikiwa nimesimama mbele zenyu na mbele za Bwana, ati ni punda wa nani ama ni ng'ombe wa nani nimeshaichukua? Whose donkey have I taken? Whom have I cheated? Whom have I oppressed? From whose hand have I accepted a bribe? If I have done any of these things, I will make it right. You have not cheated or oppressed us, they replied. You have not taken anything from anyone's hand. Samuel said to them, the Lord is witness against you, and also his anointed as a witness this day, that you have not found anything in my hand. He is a witness, they said. Bwana Yesu asifiwe. Kutokea msingi ambao Samueli aliweza kuwekewa na mama yake, Na yeye akakuwa katika huo msingi. Tunaona Samueli katika uzee wake na nywele nyeupe anasimama kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Anasimama mbele za Bwana bila wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa ninasema in my second point, be a doer of God's word. Ya kwamba ukiwa mtendaji wa neno unaweza fikia mahali ukasimame kama Samueli. Ya kwamba unasema ya kwamba God is my witness, I have been faithful. I have been walking faithful. Bwana Yesu asifiwe. Be a doer of the word siku zote, ili ukaweza kuweka msingi ambao ni msingi mzuri katika Ukristo. Kama huu mwaka jinsi nilisema unavyoanza, anza kujifunza kukuwa mtendaji wa neno. Katika haya miezi ambayo tumeingia, anza kujifunza siku zote kuwa mtendaji wa neno. Tuache kukuja kanisani tunasikiza neno. Sometimes tunakuja tuonekane, sometimes tunakuja because we are on duty, kwa sababu sometimes mimi nimewekwa kwa program ndio ninaapia kwenye kanisa. Unapata ya kwamba at the end we miss the mark. Be a doer of the word. Unaposoma Biblia yako, unapokaa na kufungua Biblia, kile ambacho umesoma kwa hiyo siku, si ukakifanyishe kazi katika maisha yako. Si uanze kuifanyisha kazi, kwa sababu unapoifanyisha kazi ni lazima utaona matunda. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Joshua